Nalo nalo. Nalo.
Oginga Odinga donga paroi, Tom Mboya donga paroi, Ouko Roba donga paroi, Raila Amolo donga paroi.
Haya, haya, haya. ODM hoye! ODM hoye! ODM. Wacha tuone kila mtu ambaye amesimama aweke kofia ya ODM, ODM, ODM. ODM hoye! Tunataka tuite viongozi, halafu tutapokea memorandum ya vijana wa hapa chair. Wako na memorandum hawa vijana wa Kilifi County. Kitu ya kwanza nataka niwaambie leo, sisi kama ODM Kilifi County na Kenya, kwamba baba alituacha katika muungano wa broad based government, si ndio? Lakini katika broad based government sisi kama ODM hatutakaa kwa hiyo meza tukiwa wanyonge. Ni lazima wajue hesabu yetu ya watu tulionao mashinani, kweli ama urongo? Ndio wakisema tunakata serikali, tunakata tukiwa na nguvu sote, si ndio? Ndio maana najua mmeongea hapa, viongozi wengine wameongea kuhusu yale yamekuwa yakiendelea kuhusu viongozi wa UDA. Nataka niwaambie kwamba mumeona hizi siku zimepita, mimi, Governor Joho, Abdul Swamad na wale wa UDA tumekuwa mikutano kama Pwani, na nataka kuhakikishia kwamba kama watu wa Pwani, wiki mbili zijazo, sisi tukiwa na huo ushirikiano ambao tumeanza mazungumzo kama Pwani na yale mengine ya Kenya yanaendelea na mwenyekiti na ile Central Committee, ya kwamba sisi kama Pwani kuanzia sasa kwenda mbele hakuna kiongozi wa ODM ama kiongozi wa UDA ambaye atasimama kutukana yule mwingine. Tunakubaliana kufikia hapo kwamba kama we ni UDA utaheshimu viongozi na wenye chama wa ODM na wale wa ODM, ili tuwe na heshima ndio tuende kufanye kazi pamoja, ni lazima tuheshimiane. Ya pili, sisi kama Kilifi County na sisi kama ODM, mwenyekiti najua baadaye ataongea, atawaeleza yale ambayo yanaendelea kule kitaifa, lakini tumesema tukiwa katika serikali ya broad based, sisi kama ODM hapa Kilifi County, sisi tulikuwa na base yote hii kubwa ambayo tuko nayo, na chair, tunataka tukwambie, wakati mkizungumzia mambo masuala ya muungano, ni lazima ngome ya ODM ya Kilifi na kule kwengine heshimiwe. Iheshimiwe, siheshimiwe? Wacha tuone wanachama wa ODM wanasema hapa ni ODM, ni ODM. Na sisi wakati tukishirikiana tunasema kwamba tumezunguka hii Kilifi na Pwani na Kenya, viongozi wetu wakisema tuko two term, lakini two term haiwezi kuwa ya pande moja peke yake. Tukisema two term ya rais, huwezi kusema hakuna two term ya Mung'aro. Ukweli ama urongo? Kwani two term ni pande moja? Si two term ni kila mahali. Wacha tuone two term, two term, two term, two term, wote wale vijana tuko nao. Kwa hivyo hii two term haitaenda one sided. Ni lazima pia wajue sisi kama wanachama, na tumeambia vijana na watu wote wale wa chama ambao wanasimama viti katika ODM. ODM ina ile mipango yake ya kuchagua viongozi watakaosimama katika siti tofauti tofauti mashinani, na mnajua katiba inasemaje. Kwa hivyo wale wanataka kusimama wote kwa chama cha ODM, nataka mjisikie mko nyumbani. Kila mtu atapewa nafasi huru ya kuweza kugombania kuwa flag bearer wa chama cha ODM hapa mashinani. Tunakubaliana mpaka hapo? Kwa hivyo msianze kutishwa tishwa, muambiwe sijui nini wala nini. Nataka kuhakikishia kama mwenyekiti wa ODM wa Kilifi County, kila mtu atapata nafasi ya kujitokeza na kupigania kiti katika chama chetu cha ODM. Baadaye nitapata nafasi wakati wa kufunga, lakini kabla hapo nitamuita sasa nitamuita kwanza kabla niite magavana, Na mwenyekiti wa chama na DPMs baadaye. Nitamuita waziri wa madini, uchumi samawati na masuala ya uvuvi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho aongeleshe vijana na watu wanachama wote ambao wako hapa. Wapi nduru ya Joho? ODM, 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 ODM.
Hey!